Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna. Tanasha Donna amekuja na kuposti sehemu ambayo ataenda baada ya siku ya juzi kusema kwamba anahama Kenya, yeye na familia yake, yupo kwenye mikakati ya kukusanya mizigo atoke Kenya kwa sababu ya machafuko yanayoendelea nchini Kenya. Alidai ya kwamba Kenya kwa sasa hakuna amani, hawezi kuendelea kukaa Kenya kwa sababu amani imepotea. Kwa kile kinachoendelea Kenya, nadhani mnafahamu kuwa Wakenya wanapigana, wanaipinga serikali kwa sababu maisha yamepanda bei. Lakini Tanasha Donna alikuja na kutujuza na kusema kwamba huenda akatimka Kenya kwa sababu ya vurugu hizo. Lakini leo hii Tanasha Donna amerejea na kuja kusema kwamba sasa anatoka rasmi Kenya na ameweka location ni nchi gani ambayo anaenda. Tanasha Donna kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuposti location akisema kwamba Lagos, yani Nigeria, tuonane ndani ya siku chache. Kwa hiyo Tanasha anatoka Kenya anatimkia Nigeria. Amesema kwamba Nigeria, tuonane ndani ya siku chache. Ndani ya siku hizi mbili tatu Tanasha Donna ataanza maisha yake mapya huko Nigeria akiwa na familia yake, yani akiwa na mtoto wa Diamond Platnumz, Nasibu Junior, watayaanza maisha yao mapya huko Nigeria baada tu ya kile kinachoendelea katika nchi ya Kenya, nchi ambayo amezaliwa, nchi ambayo alikuwa anaishi Tanasha Donna, kuendelea na machafuko baada tu ya mapigano kuendelea kukisiri. Lakini Tanasha Donna baada ya kuposti location kuwa ataenda zake Lagos kuanzisha maisha yake mapya, alikuja tena akaposti moja ya ujumbe mwingine ambao ulikuwa unasema kwamba buruta miguu yako kwenye mkeka wa maombi hadi siku moja moyo wako ukuburute. Jilazimishe kufanya dua mpaka siku moja machozi yako ya kulazimisha. Binadamu huwa rahisi kuzoea tabia zao. Kwa hivyo niambie, ni furaha gani zaidi ya kuwa mraibu wa aliyekuumba? Niambie ni furaha gani zaidi ya kuwa mraibu wa aliyekuumba, aliye juu, yani Mwenyezi Mungu. Tanasha anasema kwamba buruta miguu yako kwenye mkeka wa maombi, omba dua sana. Ni kama vile anawaandikia ujumbe wa Kenya kwa kile kinachoendelea kuwa inapaswa waombe sana, inapaswa wasali dua sana, inapaswa tuwaombee sana wa Kenya kile kinachoendelea. Tanasha Donna anatimka zake Kenya, anaelekea Nigeria kuanza maisha yake mapya na familia yake akiwa na mizigo yake kama alivyofunguka siku za nyuma kuwa ataikimbia Kenya kwa sababu ya kile kinachoendelea Kenya. Alisema Kenya hali ya hewa ya sasa ya Kenya ni mbaya sana, haipaswi kuendelea kukaa pale kwa kile kinachoendelea. Kwa hiyo ameweza kuposti location na kusema kwamba anatimka zake na kuelekea zake Lagos, Nigeria. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, watu wengi wakimshauri wakisema amefanya jambo la maana sana kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, mapigano hayawezi. Kila mmoja amezungumza la kwake, huku timu Zari wakisema kwamba huenda amepata bwana mwingine huko Nigeria. Sasa ameamua kutoka kwa njia hiyo kwao Kenya, ili tusiwe na maswali mengi ya kumuuliza. Hebu acha tudodose dodose komenti za wadau wamesema nini. Huyu hapa yeye alikuja akasema kwamba ni jambo la busara sana kuburuta miguu yako kumwombea wenzako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umalaya tu huo.
Wala sio machafuko, kwani wanaoishi waliobaki Kenya wao wanasemaje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itakuwa Diamond Platnumz anapigwa na kitu kizito hapa bila yeye kufahamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni haki yako ya kimsingi kuchagua sehemu yenye amani ya kwenda kutuliza ya kwenda kuanzisha maisha yako kama haupendi bugza na kalaha. Hata mimi ikitokea hivyo Tanzania nitatafuta nchi nyingine ambayo inaweza kuwa na amani nikienda kutuliza nafsi yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hulazimishwi kubaki kwenye nchi yako, hulazimishwi kuendelea kukaa kwenye nchi yenye machafuko na wanapigana na serikali kupinga tu eti kuwa maisha ni magumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, afadhali umekimbia mbali na Diamond kwa sababu Tanzania na Kenya ni kama pua na mdomo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa ni nafasi ya Zari the Boss Lady kuja nchini kuendeleza huba lake na Diamond kwa sababu mtoto mdogo ameshakimbia. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.